Mtazamaji wa PMTV, karibu katika PMTV News, na kubwa zaidi tutakwenda kukujuza taarifa mbalimbali ambazo zinatokea katika jamii yetu, na tukianzia taarifa inayohusiana na masuala mazima ya afya, ambapo Baraza la Famasia kupitia Wizara ya Afya limetoa wito kwa umma kuacha kujinunulia ama kutumia dawa kiholela za kutibu ugonjwa wa macho maarufu kama red eyes, kwani dawa hizo za macho zinaweza kusababisha madhara ikiwemo upofu wa macho endapo zitatumika bila ushauri wa daktari. Ambapo taarifa hiyo imesema kwamba Baraza la Famasia limebaini uwepo wa utoaji holela wa dawa za matone za macho kwa wananchi wanaofika kupatiwa huduma katika baadhi ya maduka hayo, ambapo dawa hizo zimekutwa zikitolewa kiholela zinajumuisha dawa za matone za macho zenye viambata vya antibiotiki pamoja na steroid. Kufuatia hali hiyo, watoa huduma wote katika maduka ya dawa wanaelekezwa kuacha mara moja kutoa dawa hizo ambazo si rasmi kwa ajili ya matibabu ya red eyes na ambazo hazijaandikwa na daktari, na kuelekeza wananchi kwenda kupata matibabu katika vituo vya afya ambapo wataalamu wa macho wanapatikana katika vituo hivyo. Baraza limesisitiza umma kuendelea kuchukua tahadhari na kujikinga na maambukizi kwa kufuata miongozo inayoendelea kutolewa na Wizara ya Afya, ikiwa ni pamoja na kutogusa macho kwa kadri wawezavyo na kunawa mikono mara kwa mara na maji yanayotiririka pamoja na sabuni. Hiyo ni taarifa kutoka Wizara ya Afya kupitia Baraza la Famasia juu ya ugonjwa wa red eyes. Endelea pia kufuatilia taarifa zetu mbalimbali katika mitandao yetu ya kijamii ya TikTok, Twitter pamoja na Instagram. Mimi ripota wako naitwa Juma Idi. Kwa heri kwa sasa.